Shalom rafiki yangu mpendwa, nataka niongee na wewe leo kuhusu kitu kinaitwa process, au kwa Kiswahili wanasema mchakato. Process ni hatua, process ni njia, process ni mahali ambapo au vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kabla ya kufikia kwenye mafanikio fulani, kabla ya kufika kwenye kitu kizuri, kabla ya kufika kwenye level fulani ya juu, kuna hatua ambazo lazima uzipitie, na hizo hatua ndio zinaitwa process. Ukiona nyumba imejengwa, nyumba imependeza, ujue kwamba ilipitia kwenye process ya kuchimba udongo, ilipitia kwenye process ya kuweka mawe, process ya kuweka cement. Kuna process nyingi sana za ujenzi, na hatimaye unaona nyumba imekamilika, imependeza. Process. Ukiona mtu amevuna mahindi, mtu amevuna matunda ya shamba yake, jua kwamba alipitia hatua ya kukata majani, alipitia hatua ya kulima, akapitia hatua ya kupanda, akapitia hatua ya kumwagia maji, akapitia hatua ya kupalilia, kutoa majani, na mwisho ndo akaja sasa akavuna. Yaani matokeo inakuwa, au tuseme mavuno inakuwa matokeo ya njia ambazo ulizipitia kabla ya kupata yale mavuno. Sasa shida leo ni kwamba watu wengi wanapenda matokeo lakini hawapendi process. Mi nataka nikuambie tu ya kwamba pale ambapo unataka kufika, kile kitu kikubwa ambacho unataka kutimiza kwenye maisha yako, yani pale ambapo unataka kukaa kwenye kile kiti, jua kwamba kuna hatua za kupitia, kuna michakato ambayo unatakiwa upitie ili uweze kufikia pale ambapo unataka. Kubali, sababu hakuna njia nyingine, hakuna kitu kingine, hakuna option nyingine mbali na process ya kile kitu ambacho unakitaka. Acha kutaka vitu vya haraka haraka. Acha kutaka kwamba ulale uamke umekuwa mtu mkubwa, umekuwa tajiri. Never, haiwezekani. Ndio maana watu wengi ambao wanapata vitu vya kushtukia, vitu vingi ambavyo haukuvitumikia, ambavyo haukupitia kwenye process, ni vitu ambavyo havidumu, ni nafasi ambayo hautakaa pale sana. Sababu gani? Haukuandaliwa. Hautafanya vizuri sababu haukuandaliwa. Kubali process kama unataka upate kitu kizuri na kile kitu kiweze kuwa faida, kiweze kudumu kwenye maisha yako. Sikia, usitamani mtu ambaye umemwona amefanikiwa kwenye jambo fulani. Usitamani mtu ambaye umeona ameinuliwa. Usitake kuwa kama yeye, usitake kuwa kwa nafasi yake. Lakini kile ambacho kinaweza kukusaidia kuwa juu na wewe, kukaa na wewe pale kwenye kiti ambacho unakitamani, ni kwamba jiulize, yule mtu kabla hajafika pale alipitia wapi? Kabla hajapata kile kitu alifanya nini? Usitake tu ulale uamke alafu wewe ule umemiliki vitu vikubwa, ulale uamke wanakuita kwamba umekuwa mtu mkubwa. Never. Yani kila kitu ambacho unakitaka kwenye maisha yako, jua ya kwamba kina michakato yake. Na hii kutaka vitu vya haraka haraka, kukwepa process, ndio imefanya watu wengi wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu. Watu wengi wameenda kugusa madawa, watu wengi wametoa makafara, sababu unataka upate vitu kirahisi rahisi, hautaki kupitia mchakato ili uweze kupata kitu. Nikuambie, atoa hiyo kwenye akili yako ya kwamba kuna kitu tu, kuna siku moja itatokea kwenye maisha, utalala unaamka na maisha yanabadilika. Atoa hiyo kwenye mawazo yako kwamba wewe tu utakuwa pale kwenye akaunti yako kumeingia mamilioni ya pesa na unakuwa tajiri, kulala na kuamka, na kuvunja moyo ya kwamba haitakaa kutokea. Lazima ukubali kupitia process kama unataka vitu vikubwa kwenye maisha yako. Mwingine anachukua mfano anasema Yusufu alitoka gerezani siku moja tu akawa mara moja waziri mkuu. Wewe unajua process ambayo Yusufu alizipitia? Yusufu process zake zilianza tu akiwa kwenye nyumba ya baba yake, ndugu zake wakamchukia. Kitu cha pili, wakamtupa kwenye shimo, wakaenda kutangaza kifo cha Yusufu. Kitu kingine, Yusufu alikuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa, akafanya kazi ngumu. Yusufu alisingiziwa, akafungwa, akaenda gerezani, lakini alikuwa na ndoto, alikuwa na maono, na hiyo ndio ilikuja kutimia kwenye maisha yake. Process. Yusufu hakulala tu akaamka kwamba amekuwa waziri mkuu. Kuna hatua alizozipitia. Sasa wewe unataka tu ulale uamke, haujachukiwa, haujakataliwa, haujafanya kazi, haujafanya chochote, uende tu na wewe umekuwa mtu mkubwa. Toa hiyo kwenye akili yako na kuvunja moyo ya kwamba Haitatokea. Hakuna muujiza kwamba Mungu atatenda tu kwa wakati wake, ipo siku tu na mimi nitabarikiwa. Hautabarikiwa. Kubali process, ndio njia ya baraka ambayo unaitafuta kwenye maisha yako. Sasa nataka niseme na wewe vitu tano ambavyo viko ndani ya process au mchakato. Vitu tano ambavyo vinafanya ile process iweze kuwa kitu au iweze kutimia. Kitu cha kwanza ni kuwa na maono, kuwa na vision. Yaani nikwambie, kitu chochote ambacho unataka ufanye katika maisha yako ya baadaye ni lazima uwe nacho kwenye akili yako, ni lazima uwe nayo kwenye mawazo yako. Yaani hakuna mtu aliwahi kujenga nyumba bila kufanya kwanza plani ya nyumba. Sasa plani ni hiyo vision. Unataka uwe nani kwenye maisha yako? Unataka uende wapi kwenye maisha yako? Unataka utimize kitu gani kwenye maisha yako? Unataka uende, yani kile ambacho unataka lazima kiwe ndani mwako, sababu hautalala tu na kuamka kwamba wewe umekuwa mtu fulani, haiwezekani. Ndio nimesema watu ambao wanapataga vitu vya kushtukiza bila maandalizi, bila kuwa na maono, ni vitu ambavyo havidumu kwenye maisha yao, ni vitu ambavyo vinaharibika, vinapotea haraka haraka. Sababu gani? Haukuwa na vision. Ndio maana nakuomba ya kwamba kuwa na vision kubwa. Acha kufikiria vitu vya chini chini, acha kufikiria vitu vidogo vidogo, acha kujiona mdogo, ona vitu vikubwa, sababu vile ndio vitatimia kwenye maisha yako. Jambo la pili ambayo iko ndani ya mchakato au process ni discipline. Yaani ukijua kile ambacho unataka kufanya kesho, ukijua unataka kuwa nani kesho, ukijua uko unaenda wapi kwenye maisha yako, utakuwa pia na discipline, utakuwa na mwenendo, utakuwa na namna ya kuishi ambayo haitakuwa sawa watu wote. Yaani hautaenda sehemu yoyote, hautafanya kitu chochote, hautagusa kitu chochote, hautakuwa na kila mtu. Utajiwekea mipaka, sababu unajua mimi naenda fasi fulani, mimi sio mtu, mimi ni mtu fulani. Yaani discipline ni mwenendo ya maisha kufatana na maono ambayo uko nayo. Mara nyingi unafanyaga vitu vya ovyo, unakosa nidhamu kwenye maisha yako. Sababu gani? Hauna maono. Ukiona mtu yote ambaye yuko anafanya vitu vya ovyo, ukiona mtu yuko naenda sehemu ya ovyo, jua kwamba hana maono, hajui yeye ni nani, hajui anataka nini kwenye maisha yake. Wewe kuanzia leo utakuwa na vision, na vision itakupatia discipline. Kitu cha tatu ambacho kiko ndani ya process ni kwamba kubali mapito, kubali mateso. Yaani nikuambie, ukiona mtu yoyote ambaye ameinuliwa, ujue ya kwamba kuna njia ambazo alizipitia, njia ngumu. Hakuna utukufu ya rahisi rahisi, hakuna mafanikio ambayo ilikuja kirahisi. Mafanikio yoyote, utukufu wote, kuinuliwa yote ya mwanadamu ilipitia kwenye mapito. Utakanyaga miba, utakataliwa, utazarauliwa, utatupwa, utasemwa vibaya, utateseka, utakosa. Yaani hiyo yote ni njia ambayo inakupeleka kwenye mafanikio. Yesu mwenyewe alikubali mapito, alikubali kujaribiwa, alikubali naye akalala njaa, alikubali naye akafukuzwa, alikubali naye akadharauliwa. Sasa mimi na wewe, kwa nini tusikubali kupitia process? Kwa nini tukatae mateso? Sikia nikwambie, kiwango cha mateso yako, kiwango cha mambo magumu unayopitia ndio kinaonyesha utukufu mkubwa ambao uko mbele yako. Kwa hiyo elewa, katika process ya mafanikio makubwa ambayo unatakiwa uyakubali, kuna pia mateso. Jambo lingine ambalo liko ndani ya process ni kwamba tafuta ujuzi, tafuta kujua. Yaani hautafanya vitu au hautafika mahali bila kuwa na habari, bila kuwa na information. Sasa kila siku lazima utafute kujua, tafuta kujifunza kila siku. Yaani najua una maono ya kuwa kiongozi mkubwa, lakini nikwambie, enda kusoma, enda soma, soma lugha, soma kompyuta, yani tafuta ujuzi, kuwa na mzigo ambao wa kiakili, kuwa na mzigo wa intelligence ili uweze kufikia pale ambapo unataka, ili uweze kufanikiwa. Lazima uwe na ujuzi. Kwenye biashara, unataka ufanye biashara kubwa, lazima ujue lugha, lazima ujue mahesabu vizuri, lazima ujue, yani jifunze, jifunze. Mtu yoyote mwenye maono, process ambayo unatakiwa upitie kama unataka ufikie pale juu, lazima kubali masomo.
Jifunze, haijalishi umri wako, kama tu una maono itakupatia nafasi ya kujifunza. Alafu jambo la mwisho ambalo liko ndani ya process ni kwamba kuwa mvumilivu. Mvumilivu. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Yaani kuna wakati wa kupanda, alafu unatakiwa uvumilie. Sio kwamba utapanda leo na unavuna leo. Lazima uwe na uvumilivu. Subiri muda wa kila jambo, usiharakishe. Jua ukipanda mti wa embe, yaani ujue kwamba hapa nasubiri miaka 2 au zaidi. Ukipanda mti wa avocado lazima unasubiri miaka 3 kuenda juu. Yaani muda. Ndio maana lazima uwe na uvumilivu kwa ajili ya maono ambayo iko ndani mwako. Mtu ambaye unajua niko kwenye process, haukuwagi na haraka haraka. Unajua tu one day, iko siku, sababu nina maono, sababu ninakubali kupitia mapito, sababu nimejifunza, sababu na sababu, unakuwa na uvumilivu, sababu unajua unakokwenda. Mungu akusaidie kuweza kukubali process, na mimi nakuombea ya kwamba ufikie pale ambapo unataka, pale ambapo unaota kila siku. Mungu akujalie neema ya kufika hapo. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, share hii video na rafiki, share na ndugu ambao unampenda, ambao unataka aweze kuelewa process ya kuinuliwa. Share naye. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. Mungu akubariki na kupenda sana.